Inabidi mwezi Ramadhani hii kama mwanamke afungie hapa kwangu. Umwana naenda tu kwao. Nitamwacha mwanamke mimi.
Bwana Mungu ajisemesha wewe.
Mwezi Ramadhani ikifika, wewe ni kukamata kikao na kuanza kunioblige. Oh, mimi nitaenda kufungia kwenu.
Sio vitu vinaongeleka mu nyumba na vinaisha, lakini bwanangu.
Sasa utaenda kufungia kwenu namna gani kila wakati? Mimi sina franga za kuuza mbuzi kila wakati. Mbuzi ine hizi nishagauza. Eh?
Sasa bwanangu au ya niowaka.
Ya tano tena.
Sasa mimi ndio maana siwezi fungia hapa kwako na Ramadhani hii tunaingia mwemwe nifungia kwetu.
Dini ya Kiislamu haiwezi kuprofite weye ukamate kituo tu ya kunioblige uende tu kwenu ufungie kule kwenu na niwe napana mbuzi.
Sasa bwana yangu, kweli na dini ya Kiislamu hairuhusiwe kabisa mie nifungie kwako na bado yanioa.
Hivi tukienda kwenu wanajua bwana yako ni nani.
Bwana ni wewe.
Sasa kujua nini? Hauwezi kukamilisha beni niko nakwambia mimi.
Siwezi pita kinyume ya dini.
Taraka inakalaka. Na wakati naweza toa franga zangu, hela zangu nazitoa kwenu. Eh? Itaprofite saa zote mke ni mke. Juu ya nini? Aweze pita sheria na wakati nilikuoa we tulielewana. Sasa mama, kitu kinaweza nikakwambia ni nisha kwambia mimi sitapana mbuzi mara tano.
Hata mara 10 bwanangu kama unanipenda.
Mimi nakataa. Mimi nakupenda, juu nilikuwa nakupenda. Mwanzo kukutafuta
Mama samani.
kuhusu mama yenu.
Kala hapa.
Acha kwa na vile.
Kala hapa kwanza.
Sasa mama yenu atakuwa anafanya vitu vyenye mimi sipendi.
Mama, mimi ule kidogo kidogo ndio nilipata. Juu ya futari.
Futare. Tuone.
Niamenye juu ya futari.
Ni sawa. Ni sawa lakini mie sitafungia hapa Ramadhani. Niko ndafungia mie kwa tate yako.
Jua nini sasa? Ah, mama usifanye hivyo. Sasa mimi ndabakia hapa mimi peke mwa nyumba.
Tabakia na baba yako.
Nini weye utajipangia vitu wewe wende kwa tate yako ndio ufungie mwezi Ramadhani.
Hapana bwanangu. Dini yetu hairuhusiwe mie kufungia hapa kwako, ndaenda tu.
Juu ya nini?
Njoo hivyo tu. Bwanangu, mie ndaenda tu kufungia kwetu Ramadhani.
Juu ya nini?
Njoo hivyo tu.
Ah, mama, mimi naenda kwa kumenya kwa kitu.
Maake unanikomandi.
Tujichunge.
Sio komande, njoo hivyo, njoo hivyo tu.
Awi. Juu siwezi kueleweka mtu nishaoa mwanamke afu ende
Odi.
Karibu.
karibu baba.
Shemeji, karibu.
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 Asante.
Karibu baba.
Karibu.
Baba karibu.
Hamjambo baba.
Siku nyingi baba.
Ndiyo.
Usinamna gani kunyumba?
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa salama.
Wazima?
Karibu.
Salamu alaykum baba.
Jambo baba.
Jambo mama jambo. Kunyumba namna gani?
Nashukuru baba.
Asante sana.
Salamu alaykum. Salam.
Kazi zinanizinga hapa watoto.
Sawa, uende kwanza huko.
Hivi niko natega makila lakini wapi kazi inaendeka mubaya. Nikipata samaki buwili wa kula njoo njoo vile kazi inaendeka watoto yangu.
Ah, naona ni. Asa baba, kama mimi nakuya, nilikuwa nakia tu kuhusu fungo mtukufu wa Ramadhani. Naona kesho tunafunga. Nikaona ni bora tu mke wangu nimlete ili abakie hapa. Na kama siwezi funga naye na sijakuwa na posa yoyote ile kwako baba. Kumlengekea kuomba radhi zaidi ili afungie hapa nami nifunge kupitana na suna ya Mtume.
Sasa bibi yako ataendaenda aje kwao asifungie kwako?
Kufungia kwangu ilikuwa ya muhimu, ingekuwa nimeshatosha chochote kile kwako baba yangu. Lakini jinsi nilimchukua hapa nikamuiba bila kukupa chochote kile, ndio maana ninamleta ili nifunge. Baada ya kufungua nitajiokoa kwako baba yangu.
Sasa baba, sasa vile mtoto wangu, hivi unajua kama matimizi ye sisi tunatumiaka wakati ya dini unayajua?
Ndio baba.
Sasa ingawa kama utaeneza mama yako akienda kwao unatoshaga mbuzi mwezi Ramadhani wakifungua raidi. Sasa bibi yako kama unatatimiza mwache yende ukatimize ile ile.
Kwa hiyo baba najua. Na kama ninamleta hapa kunyumba na yeye kama ni kwao, lakini mwisho wa Ramadhani nitajitoa mikono yako babangu.
Kweli kabisa nitaleta ile haki na hiyo ni haki kabisa iko halali ndani ya dini. Nitakuja kumchukua ili aende kwangu. Lazima afungie hapa na nitamtosha kwa haki kweli, ni kwao siwezi katala. Ndio ombi yangu ile baba yangu. Kama itawezekana akafungia hapa nitakuja kumchukua kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, hivi jinsi ndio dini inaruhusu. Mi baba yangu siwezi kukataa. Unanifuata baba?
Nasikia baba yangu.
Wewe jitahidi ile mbuzi uipate. Uko nifuata?
Nasikia kabisa.
Na ukifanya ujinga ujinga, baba, mwezi Ramadhani wote utakuwa ulifunga siku 30 hazina hatia.
Ni baba, kwa haki kweli nitatimiza.
Zitaenda zero. Kwa gisi dini ya Kiislamu inatamka.
Ndatimiza baba, mapasho ndatimiza.
Unajua vile?
Ndiyo, najua kabisa. Najua baba yangu.
Sasa bwanangu, si nilikwambia kama dini yetu ndo sinaruhusia vile kisi unatoaka kwetu ni kawaida kabisa kutoa vile vile juu dini yetu ndo sinaruhusia. Ndio maana kwa nakwambia nenda fungia kwetu. Mtabakia hapa na fie wako.
Wangu. Na ni mkwe yako na wewe.
Ndio sikatai.
Kwa kufatana gisi alinielezea, kufatana na mtoto wetu. Na mimi nakubali.
Sawa.
Lakini usiende kule kwenu ndio ufanye mambo ya kisenzi kisenzi kule kwenu. Afu njoo utaita kwangu afu nimefunga mwezi Ramadhani, mambo ya kisenzi naanza kufanya kule kwenu ya kijinga kijinga.
Hapana mume wangu.
Ange?
Hapana kabisa.
Oh, sawa, nashukuru baba, kumbe kwa hiyo naondoka. Siku mwema.
Asante sana.
Ndio baba yangu. Antuka kabisa nitatimiza kabisa.
Na mwende mzuri sana. Na Mungu awasaidie mfunge mwezi Ramadhani mzuri.
Ndiyo, ndiyo. Mama, kwa heri mama.
Na Mungu awajalie. Na mzae.
Okay. Usiku mwema, mchana Mungu aijalie tena kwa haki.
Mzae
Asante.
Ndiyo, ndiyo.
mupate heri. Heri yote.
Ndiyo, ndiyo.
Na Mungu abaruhusu. Zingine madini bakatolike baporo mwe Waislamu wanatusaga sana tusikia sasa vile kiazo zunguruka. Ni juu ya nini?
Napata chakula mama.
Ndio babangu, chakula hiki.
Make nasikia nakufa na njaa. Ewa.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi kwa sema tutafunga, tutafunga.
Karibu.
Ah ah, mimi Mungu anihurumie.
Pole sana, msiku mnafunga sana, mko mnani. Kama tanjale takia baua.
Mama sasa kwa mimi maragi ya 500 huko mama.
Chapati kwanza ni meze.
Maharage 500 hakuna, ni mil fra babangu.
Maragi ni 1000 francs.
Ndio.
Mama mama mama. Pima basi nipatie tu nasikia sasa vile nataka ruka hivi.
Ndio.
Kufa na njaa mama.
Nakuja babangu, nakuja.
Mai ya kunywa baba, usio na hivyo.
Ndio hii baba, njoo hii.
Ndo 1000 francs hivi Maragi mnaanza kuwa natuzondeka maragi ilishuka bei.
Ndio baba, ndio maharage mil fra hiyo. Hapana. Hapa hiyo hiyo babangu.
Kanta si franga yako juu na sasa vile hali. Nisikie kiatu kwa bila silipi.
Ndio babangu. Merci baba.
Sawa.
Mama SP.
Abe ma.
Eba tayari huko?
Ndio.
Tayari. Nasikia njaa.
Karibu mamangu.
Ewa. Uko nini na nini?
Uko ugali na nyama, wana maharage na chapati na maharage.
Ah. Ewa. Patia hata wana maharage bwana.
Ona.
Niende kwenda enda. Pambio dada, pambi.
Asante.
Mama jambo.
Jambo baba, jambo.
Salama.
Salama. Wewe ule.
Ndio.
Uko wazima? Eh. Wacha kule kwa hapa.
Ah, hiyo kama ni tu hapo tu.
Eh.
Eh. Mwe nayo hapo mazoezi hapa.
Pambio dada Milfra. Eh.
Eh. Mazoezi ya nguvu sana.
Ambo. Sawa kabisa.
Safari endeleaje?
Ah, bwana, mimi nataka safiri sasa hivi.
Ah.
Ah.
Sawa.
Eh. Ndio sasa kwenda kanisa. Eh, baba. Nataka safiri, nasikia njaa naluma sana.
Mara manjai za barabara hizi. Meza hizo Hii mamdundo mdundo yetu.
Ni hatari. Kupita mumai ni mateso tu. Eh, mateso tu kabisa.
Mama sasa na jaga langu Burundi hapo ni sawa.
Na Burundi ni matatizo tu.
Hapana. Kama hivi.
Eh, dunia inaharibika.
Eh, mama.
Eh. Na mwe mnasongea kwa
Hapana mamangu, njoo kisi nani ishakuwa isi.
Ndashiba kweli?
Ndio mama, utashiba.
Dada mimi sasa jioni kidogo narejea mama kwanza.
Eh, asante baba.
Ni hatari.
Mama yangu, useme sawa mama yangu. Wewe unataka mtu kama
Sio.
kidogo tu.
Naona chakula kushinda hapo.
Ah, hii iko
Eh, iko na mwenye naye hapo.
Eh.
Eh.
Alitoka kidogo.
Ndio.
Macho ya kunywa.
Hai,
Ah, hamna.
Iko dada, iko.
Asante, asante.
Nisikusumbue.
Asante mama.
Ah, mama, hapana. Hapana mama, naomba tu nihurumie mama yangu.
Yala.
Nihurumie.
Ikosa mazoezi inaisha.
Ah, acha kwanza hivyo bwana.
Sasa choka.
Mimi kwa zetu atapita. Mama,
Wewe ulisema kama unaleta bibi yako kwangu.
Ema.
Unaingia mwa Ramadhani.
Ndio.
Unaanza kula.
Mbona Waislamu mama? Yesu wangu.
Naomba mnisikilie huruma.
Ajabu kweli.
Mimi sasa tumena muluma
Ah, mimi kisukari kinanisumbua.
Kisukari. Sasa ulidanganya John kuleta bibi yako kwangu.
Eh, nikaona tu
Eh? Unatia mwa Ramadhani kisha unakuta mu restaurant za kula.
Kali. Eh?
Mama, naomba unihurumie mama.
Yala, sia unaka vya hivi.
Kama wewe Waislamu hamtaweza mnaacha.
Acha tu niende.
Che.
Ah, mama, acha kwanza usiniseme. Mama, ona wewe na
Baba pale mama mzima kwa kule.
Pole sana kaka, uko na maisha mbaya.
dadangu, sio maisha. Nilikuwa nataka nifunge swaumu.
Ndio, mtu unafunga sasa tena unakia kula mrestora. Pole sana.
Mama!
Eh.
Kyoto.
Vitu vingine mtu anafanya unakutanisha kabisa na bieleweki. Mambo kama na stress ndio zinafanya mimi navuta hivi.
Navuta.
Unasikia bana? Kama vile kila kitu kinakuwa ni mawazo tu. Sasa unaona dunia sasa, kama una mawazo maki uko mtu.
Tena naleta stimu hivi bwana.
Kuna demu fulani kanikoroga man. Ule demu kikweli kanizingua sana. Na huyo demu ndo anafanya mimi kwa sasa naanza vuta sigara kwa sababu yuko mbali na mimi. Ni hatari sana. Yaani ule demu bro, bonge la piskali.
Wapi tu niambie mkuu.
Acha bro.
Ha? Mkali.
Ni hatari.
Hali ni kama Zuchu.
Aisha. Mtani gani uko nayo?
Eh.
Ha? Hivi unaweza ukapita mbele ya watu vile kuwasemesha?
Sikuwa baona. Nisaidie kunipa.
Afu na umejaza sana bwana.
Eh, ni kawaida.
Vipi sasa?
Okay, na mimi nakuona.
Sasa vipi ndio ule mpango wetu sasa?
Mpango wetu. Jana ukiwa kunyumba.
Kuingia kwa nyumba kweli ni lazima, ila nimekuwa naogopa wazazi wako. Si unajua tena mzazi wako ni mkali sana.
Hivi je, unavuta hiyo sigara?
Unauliza?
Je, unavuta hiyo?
Hey, inanisaidia vitu fulani hivi ambavyo wao utambui tu.
Tambui nini?
Yeah. Ungelijua hii ndio inanisaidia mimi pindi niko na kuwaza sana, inanituliza mawazo.
Ingekuwa kuna mawazo yangu, ungenikutanisha kwetu.
Yeah, of course. Kufika nyumbani sio tatizo. Ila unajua kama wazazi wako wanatombokaga sana, unaongea sana, eh? Sasa mimi nakuwa na ile kama oga hivi au fulani inanijia, naona siwezi nikafika kwenu, inabidi tukutane na toka maskani vipi, unaona?
Mnakaa tu mnaikala tu mwe peke tu hapa, ha? Kwa kweli nashangaza.
Baby, wewe mwenyewe unajua kama mimi ni star. Afu sisi wa star hatunaga wasiwasi kuvuta kama hapa ni kawaida tu.
Kawaida?
Yeah. Kama kisi nikwambia. Mimi ni star. Na ukipendana na mimi unajua kama ulipendana na star. Sio kuchekesha baby.
Ah. Nipishe kwanza juu. Uko na jambo utakutanisha kwa size wazazi wangu abako kwa size.
Toa mtoto kujua.
Kama unapenda kuongeza utakutanisha kwa.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivyo.
Nipishe kwanza kwa makazi ya miguu nyumba.
Sawa. Dola ndakia kutafuta nyumbani, au sio?
Okay, wazazi wangu abako kwa size.
Baby.
Asante.
Twende salama.
Okay.
Hey baby. Haya baby, tuonane. Okay. Baba.
Naona mtoto amekaza kweli.
Nakwambia ni hatari. Peace. Kama unasikia wanakuambia peace.
Ametulia mtoto anafungasha mtoto
Yaani ule mtoto kani mawazo yangu yote iko kwake.
Umemtoa wapi ule mtoto? Mtoto amekaza.
Tena unajua watu wa Kiislamu bana.
Na hiyo wakati wa Ramadhani hii
Kikweli wanaasi. Yule mtoto kabisa mawazo ni yeye, ni yeye.
Feki shesha.
Fake.
Feki memesha.
Inabidi tumana mtoto aje kununua nyingine fake.
Sawa.
Sheri wangu, mbona onekane siku ase hai?
Mimi nakwambia hii kazi inatukosesha raha sana. Manake na kisi tunateseka mwa hii Kilomoni hapa, manake wewe peke unavijua peke. Tuko tunaenda kule Angola, biboko vitukimbizi. Hapa nyuma MONUSCO, biboko vitukimbizi. Sasa tu tunategea hapa karibu tufanye hai. Mai tunakuwa tunakosa kutalala tushakuwa maema.
Hata kama. Eh? Kabisa kabisa mtu anapenda mwenzake. Sana naweza tupa kazi zote ziko nazo juu ukie nitafuta.
Kutafuta hai. Wewe mwenyewe unajua kama sisi tuko wapesheri. Kazi ya wapesheri ni kutoka kwa wanatoka mumai ni kufikia mapumziki. Na hapa watoto tuko nao hapa kwa leo washaenda kwa masomo. Sasa kama tujifanyizi kazi hii kuya saa 6, batakuwa nifanyia kazi saa ngapi ya makila?
Angala kwa sport unipatie hata dola sheri wangu eh?
Franga sitakudanganya. Franga hapa basha tuuzia mboga saa hizi. Habari nipatia franga telefoni ndio niko nayo.
Nipatie. Hakuna franga.
Kama toa kidogo ndio niko nabo tu.
Hii siku unaniachilia sana. Nipatie sheri wangu.
Basi kitu ndio natafuta nikwambie ndio hiki. Unajua kama jana hii siku zote mnanikosea.
Ndio.
Mtu hawezi hii tuko tunakuwa tunakula
Hata na wewe pia lakini unanikosea.
nakosea na unaona tuko tunakula kwa hesabu. Mwe bana mke ndio mnapenda vya mzuri kisha mwingine mtu abakie tu hivi.
Mbona mnachukia vya mzuri?
Kamata.
Nipe.
Franga mimi furahi kwanza hii. Angalia tutafanza eh?
Okay.
Lakini ujue kama utaniletea chakula huko. Unaona kando tena. Nakwambia.
Napenda kula sana sheri wangu wewe.
Mna mnatufrente hivyo tu na sisi tunariskaka tu hivyo kutufrente. Kweli mimi hapo wewe leo unafurahi lakini mimi kuroho hapa mimi naumwa. Niko na machungu.
Jambo. Habari.
Nzuri uko bia kaka.
Sasa ndio hivi.
Ukienda kwa Polo.
Kabeni hatari sana.
Polo.
Oui, karibu bwana. Karibu kabisa. Karibu bwana.
Hata kama ndo karibu. Kwa hii haki yako hivi kabisa.
Basi. Wewe tokea kunyuli unaona kama hii makila ni kuweza kusumbua watoto waenda kwa masomo. Kisha tena kamate safari tena uende sasa unaniachia kazi mimi peke. Tutatoka saa ngapi?
Unaona kama kweli unatenda mie haki?
Just kutendea.
Usiseme. Nisamehe.
Mbona mimi siwaelewi?
Polo kabisa bugurugureko mbako mamangu muko kweli.
Mamako muko kunini? Mimi nakosa kushangaa. Sheri wangu huyu. Uko muni?
Sheri wako? Sawa, nashukuru. Kunitendea kama na hivi. Nashukuru sana.
Ah, wewe
Sikukuwa naaminia kama we rafiki yangu wa damu unaweza fikia mpaka kutembea na mama mkwe yangu mimi. Natosheka na yote unafanya.
Baba.
Asante mama.
Mama yako muko huyu.
Asante.
Sasa biko hai kwanza mnachanganya mwa wawili. Huyu unasema si ni Mungu. Na ni mkwe wako huyu kabisa. Eh? Ye, munataka mchange ngano na farini kweli, mtie yote kwa mandazi moya kweli. Eh. Eh bogoba. Hii sasa moya kali sasa hii. Huyu kabisa mwanamke hapa ni mama mkwe yake mwenzetu. Na tunekala naye kosa kuniambia kana kala na mama mkwe yangu ya hivi. Hii ndio kosa kutembelea mwenzako mtu, hakuna kufikisha kwa ndugu. Ndio ile unakutanaga mtu anaenda kuoa hata dada yake. Eh bwana. Basi bwana, kama atakuwa nisaidia, kama hata nisaidia basi mimi niendelee na kazi yangu. Mimi ndio na machungu ya kutafuta. Ye mwenyewe mwasha oa akwesa sana, akwesa azidiwe na mimi mwenyewe yao. Tuko muni. Hewaga ni tuko kwenu.
Jikazi baba yangu tuseme sana.
Mama, sasa nileta bibi yangu juu ya Ramadhani. Akifungia kunyumba. Nilitoa kwa haki. Ku restaurant mama ulinipatisha haya. Na mimi mbele ya baba hakika ndasema. Hauna uaminifu. Na mimi naenda ambia baba utaona.
Hapana usiseme.
Na mtu asema. Eh? Siri yangu free si free.
Ndakufutikia na wewe aibu.
Utafichikia?
Mwe wawili. Sijui niwaelewe.
Eh, na huyu baba yule baba. Baba. Wewe rafiki yangu kabisa usikite haya mbele yangu. Hello?
Unataka kwa makali kunizidia kwangu.
Mama wewe ni mshenzi. Mimi niko.
Ndakuletea mpanga sasa nikutoe mo.
Oh, nasikia ngwambie.
Niko na machungu ya hii maisha hii. Wewe pale kuliko tusikilizane unaanza kuniletea vitu vya kichwa miguu.
Bahati yako juu mimi nafunga. Ingekuwa sifungi mimi, ungenitambua mimi niko nani.
Chunga nilete mpanga pako na ulofa kwa naletea wewe.
Eh, mpango wako utajijua na mpango wako.
Unataka kuleta vita yenye kalage wewe. Rudia tena huku nikuoneshe. Juu naona sasa vile adabu zako ni za kidogo. We mtu anakuambia ukifika kwa mwenzako unakuwa mgeni. Ilifo unyenyekee. Sasa unatakiwa kwa makali kunizidia jua nini? Ala. Chen.
Nani?
Tabia gani za kufunga funga mlango hivi bwana? Afu kuna mchana peupe. Fungula mlango asai, mbona funga mlango? Ama kweli unaonyesha kama kabisa umeshakuwa shetani.
Hapana.
Mzee, unafanya nini hapa?
Baba. Mimi sikuelewa. Sielewi chochote.
Hauelewi chochote.
Tulikuwa tunaikala
Kwa hiyo ndio uchafu wako unazidi kufanya ndani ya nyumba.
Mimi
hapa, tulikuwa tunaikala
nimefika hapa. Tena kanikaribisha sasa vile.
mume wangu sana,
Tena mzee, kweli
Baba.
tulikuwa tunaikala,
unanichangisha mimi na kizee kama hiki? Wewe unakunichangisha mimi?
mume wangu
Mzee, koma na komazika.
Nisamehe baba.
Unasikia?
Naomba huruma.
Ingine siku nisikuonage tena kwa kwangu.
alikuwa naikala mume
Baba
Denja, Denja, nini?
wangu
baba naomba huruma baba.
Nini?
Nisamehe baba.
Mama angalie.
Nini Denja?
Naomba huruma baba.
Kweli mke wangu unakunichangisha na baba kama na huyu?
Siongezi tena baba, siongezi.
hapa, hatukuwa ikala hapa mume wangu, taturumia.
Mimi kwa jiwaza mama na tunakutana barabarani akaniita. Basi nikajiwaza sasa vile ana mtu.
Mzee, toka wewe.
Kizazi
Kwa leo.
Ana baba.
kya leo kiko nguvu, kizazi kya leo.
Tulikuwa naikala hapa mama, tulikuwa naikala,
Hapana, ulikuwa naikala nini? Ndio kisi mko nakosa
Tena funga kinywa.
tulikuwa naikala mume wangu
bunyumba.
Nisamehe baba, naomba msamaha baba.
hapa, tulikuwa naikala mume wangu mimi naye
Ulikuwa na fyofyote kwa wewe ulikuwa kala. Mzee.
Baba.
Funga kinywa. Mzee.
Nisamehe baba.
Pita wewe.
mume wangu,
Asante baba.
Kwa heshima yako tu nakuheshimia.
Nashukuru baba. Na asante.
Siku nyingine nikikuona hapa
tulikuwa tunaikala mume wangu,
Baba.
ama zako ama zangu.
Siongezi baba, siongezi.
Mzee mzima ovyo,
tulikuwa
Nisamehe baba, nisamehe.
tembea na watoto wadogo.
tunaikala tu hapa.
Afu wewe.
Nisamehe baba.
Tabia gani wewe?
Shetani ile.
Ha?
Denja, Denja usiuje.
Mimi nilikuwa nakulisha na kuvalisha kisha au riziki.
Shetani ile.
Au riziki.
Niambie kwanza kini unakosa.
Kile unakosa kiasi ya kutengenezea kinini?
Denja, mhurumie, mhurumie. Na nyinyi mnazidi, ndio kisi mko nakosa bunyumba.
Sikiliza. Wewe hapo.
Karibu nenda nyumbani kwenu.
Hapana, Tanzania mume wangu.
Sina maamuzi mengine mama. Hiyo ni kama mimi mume ndani wa nyumba nasema huyu lazima aende kwao.
Denja. Denja mhurumie.
Mume wangu Tanzania.
Mhurumie Denja.
Sasa nini makosa kwangu lakini? Eh?
Denja mhurumie.
Pesa nakupa, mavazi unavaa, kila kitu nakupa.
Hakuna mume wangu.
Tatizo ni nini mama? Uniambie, wewe kuna tatizo ninayo mimi sijui.
Msamehe, msamehe.
Nielezea tatizo gani nani?
Hauna mume wangu.
Msamehe.
Kikweli nakuchoka sasa.
Choke mkeo huyu.
Hiyo tabia na ukiendelea. Hiyo tabia ukiendelea, hatutoishi mimi na wewe.
Usimchoke. Na mwenu.
Aisha. Aisha. Aisha.
Wa nini? Unamtafutia nini?
Jambo mzee.
Jambo.
Salama. Uko wazima? Nilikuwa kiatafuta tu Aisha tu.
Na hivyo nanikutana hapa kwangu. Nitajua cha kinatumangi mafika hapa kwangu. Unanibana ukoni. Unakamata mkono kwa bibi yako. Sasa hivi unatafuta nini hapa kwangu?
Kwa nilikuwa natafuta tu Aisha tu. Juu tunasomaga naye.
Kamatia mkono nini? Unajua kama kesho yake utafika hapa kwangu.
Ni vitu vya dunia tu vya kupita. Vya kupita. Mbo mzee. Nilikuwa vizuri tu ya Aisha baba yangu.
Hivi kama nenda chota maji. Sio nikaelewa. Adija, mdogo wako alienda wapi?
Hayupo, alienda kumai.
Nasikie ba. Make Aisha haiko hapa.
Aisha iko hapa. Ndaweza nikamsubiria basi. Basi baba tatizo kumsubiria mzee wangu.
Baba. Kamngoja.
Sasa namngoja tu.
Sio ukapumzike pale kama pale kwa kibaridi.
Sawa kabisa.
Kapumzike pale.
Ndio. Nasikia asante sana mzee.
Anakuja sasa hivi. Yeye huyo.
Sawa vizuri sana. Karibu bibi. Habari?
Asante sana.
Oh. Naona nafika mzee.
Eh.
Sasa mzee, tumalizie vitu vyote hapa.
Baba.
Mimi na sababu ndasema vitu vilitokea ku.
Unaona wewe uko mtoto mwanaume. Mimi ndio nikubadilisha bazaa. Ile mambo
Aje pembeni.
utulie kwanza. Mtoto mwanaume ni wa baba.
Mimi
Unasikia? Mambo ya kutamutama mambo ya ni vile tu basi vitaita namna gani?
make tufichiane siri sasa.
Wewe nyamanza vile vitu vyote.
Odi.
Karibu mama.
Karibu mama.
Jambo.
Karibu
Jambo. Karibu mama.
mama fulani, jambo.
Jambo.
Mama Aisha.
Eh, ndio.
Unashinda. Karibu.
Ndio.
Kila saa unakuja. Mtoto huyu ana adabu.
Ukosefu wa adabu. Alikosea nini? Alikosea wewe?
Alishanikosea sana.
Eh, mama.
Amenikosea sana.
Ulikuwa wapi?
Karibu. Nilikuwa napiga.
Ulikuwa wapi? Eh. Swamu unaendeka sawa?
Sawa tu.
Ah, mbona mama?
Okay.
Karibu.
Ndio. Okay.
Amesha kukumbuka.
Sawa. Eh. Sawa. Basi nipishe niingie. Nipumzike.
Hodi hodi. Hodi. Na furaha kubwa sana kwa
Kaa kwanza.
Karibu.
kuta. Asalamu alaykum mama.
Alaikum salam.
Jambo.
Habari baba. Ni sawa. Sijui kama Adija hivyo.
Adija.
Ndio.
Adija.
Sawa, unaona mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshafika. Ndio nilikuwa nataka tuangalie jinsi ya kurudia nyumbani juu muda na wakati ndio hiyo tena. Ndio. Adija?
Adija.
Namba.
Wanakuhitaji huko.
Kumbe ni hatari wewe.
Karibu.
Ndio, ndio.
Sawa.
Asalamu alaykum. Habari yako?
Nzuri.
Okay.
Sasa mama, sijui kama ninaweza ambia baba wala ninyamaze wala niseme.
Useme nini?